Ndugu wadau, nawapongeza sana nyinyi wadau wa uchaguzi na wananchi wa mkoa wa Kagera kwa kupata fursa ya mkoa wenu kuwa katika mzunguko wa pili wa uboreshaji wa daftari. Kama mnavyofahamu, kufanikiwa kwa zoezi lolote kutokana na ushiriki wa wadau. Hivyo ni matarajio ya tume kuwa mtakuwa mabalozi wazuri wa kusambaza taarifa na kuhamasisha wananchi kujitokeza kwa wingi kujiandikisha na kuboresha taarifa zao ili zoezi hili lifanyike kwa ufanisi na kwa mafanikio makubwa. Ndugu wadau, lengo la kukutana kwetu leo ni kupeana taarifa mbalimbali za maandalizi kwa ajili ya kuanza rasmi kwa zoezi la uboreshaji wa daftari. Maandalizi hayo pamoja na mambo mengine yanajumuisha uhakiki wa vituo vya kuandikisha wapiga kura, uboreshaji wa majaribio, ununuzi wa vifaa na ushirikishwaji wa wadau kama tunavyofanya hapa leo. Uboreshaji wa daftari kwenye mikoa hiyo unaendelea hadi tarehe 26 Julai mwaka huu. Aidha, mzunguko wa pili wa uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura utajumuisha mkoa huu wa Kagera na Geita, ambapo uboreshaji utaanza tarehe 5 mwezi wa hadi tarehe 11 Agosti mwaka huu. Vituo vitakavyofunguliwa kuanzia saa 10 vitafunguliwa kuanzia saa 2 asubuhi na kufungwa saa 12 jioni. Ndugu wadau, kama mnavyokumbuka, kati ya tarehe 24 hadi 30 Novemba mwaka 2023 Tume ilifanya uboreshaji wa majaribio katika kata ya Ikoma iliyopo halmashauri ya wilaya ya Rorya mkoa wa Mara na kata ya Ng'ambo iliyopo halmashauri ya manispaa Tabora mkoa wa Tabora. Lengo la majaribio hayo yalikuwa ni kupima uwezo wa vifaa na mifumo ya uandikishaji itakayotumika wakati huu wa uboreshaji wa daftari. Uboreshaji huu wa majaribio ulifanyika kwa mafanikio kutokana na kuboreshwa kwa vifaa na mifumo ya uandikishaji wa wapiga kura. Pamoja na mafanikio hayo, kulikuwa na changamoto ndogo ya baadhi ya wapiga kura waliokuwa wanaboresha taarifa zao kusahau majina yao waliojiandikisha awali walipokwenda vituoni kurekebisha taarifa zao na hivyo kuchukua muda mrefu kituoni kutokana na ugumu wa kupata taarifa zao kwa haraka.
Kuna sifa mbili kubwa sana ambazo zinampaswa mtu anayetakiwa kuandikishwa awe nazo. Kwanza ni raia wa Tanzania, lakini pili awe ana umri wa miaka 18. Kwa hiyo uboreshaji huu unahusisha kundi hilo kubwa kabisa la waliotimiza umri wa miaka 18 sasa, lakini pia wale waliozaliwa mwaka 2007 Oktoba, zoezi hili nao linawahusu, kwa maana ya kwamba tarehe ya uchaguzi itakapokuwa imepangwa, basi na wao watakuwa wametimiza umri huo. Hili ndo kundi ambalo limekuwa likiuliza maswali, lakini wanahusika na zoezi hilo. Wapo pia Watanzania ambao wanazidi umri wa miaka 18, lakini kwa sababu moja na nyingine hawakuwahi kujiandikisha. Kwa hiyo hawakataliwi kwa sababu tumetaja miaka 18. Hapana, na wao wanahusika hata kama angekuwa na miaka 70, na wala hutaulizwa kwamba kwa nini hukuwahi kujiandikisha. Tunafahamu kabisa kwamba masuala haya ni hiari na ni uzalendo kwa Watanzania. Lakini kazi ya pili ambayo inahusika mbali ya kuandikisha wapiga kura wapya, tunaamini miaka 5 ni mingi kwa daftari kuendelea. Kwa hiyo kuna mabadiliko mengi, sisi ni wanadamu, kuna kuhama kutoka mahali pamoja kwenda pengine, kadi zetu zile huwa zinaharibika ama zinapotea. Kwa hiyo mbali ya kuingiza wapiga kura wapya, lakini zoezi hili linahusisha Kuboresha taarifa za wapiga kura ambao tayari wamo kwenye daftari lakini wamehama kutoka eneo moja kwenda eneo lingine la kiuchaguzi. Na kwa Tanzania eneo la kiuchaguzi tunaanzia kata, kwa maana ya uchaguzi wa madiwani, alafu tunakuja majimbo, alafu tunakuja kwa rais. Sasa rais ni popote, majimbo ni kwenye jimbo husika, lakini kata pia ni kwenye kata husika. Kwa hiyo mtu aliyehama kata anapaswa kuboresha taarifa zake kwa kuzihamishia kwenye kata ambayo yupo ili aweze kumchagua kiongozi anayemhusu. Nani hana sifa ya kuandikishwa? Basi tuwe na sisi angalau tunajua. Kwanza kabisa, iwapo mtu huyo yupo chini ya kiapo cha utii wa nchi nyingine tofauti na Tanzania. Na hapo ndo utaona kwa nini katika mikutano yetu hawakosekani wenzetu wa masuala ya ulinzi na usalama, wakiwemo watu wa uhamiaji, kwa maana masuala haya ya kujua nani raia, nani ana sifa, wao pia yanawahusu. Lakini hana akili timamu. Hili limekuwa na maswali mengi kwamba tunamjuaje mtu hana akili timamu? Tumekuwa tukiulizwa, je, mtu hawezi tu akaamua kukusingizia? Maana bora usingiziwe vitu vyote, lakini sio kuambiwa mgonjwa wa akili, kwa sababu kadri utakavyokuwa unajitetea ndio ugonjwa wako unadhihirika. Sasa watu walikuwa wana wasiwasi huo, lakini taratibu zinasema ni mpaka awe amethibitishwa. Yaani huwezi tu kukurupuka leo umsingizie mwenzio, hapana. Lazima kuwe na ushahidi kutoka hospitali zinazotambulika kwamba huyu kweli ni mwenzetu ana changamoto hiyo. Lakini mwingine ambaye atakuwa hana sifa ya kuandikishwa, yule ambaye atakuwa amewekwa kizuizini kama mhalifu mwenye ugonjwa wa akili. Sasa huyu imezidi ya yule ambaye hana akili timamu. Lakini pia kama amewekwa kizuizini kwa ridhaa ya rais, au ametiwa hatiani kwa kosa ambalo adhabu yake ni kifo, au anatumikia kifungo kwa kosa ambalo adhabu yake inazidi miezi 6 iliyotolewa na mahakama. Kama ambavyo mnafahamu pia, sasa hivi tume imeweka utaratibu wa kuhakikisha walioko magerezani wafungwa ambao wana sifa, kwa maana ambao wamefungwa kifungo chini ya miezi 6. Kwa hiyo na wao safari hii wataandikishwa. Tukiangalia takwimu sasa za mkoa wa Kagera, hapa tunatarajia kupata wapiga kura wapya 219,321. Ongezeko hili ni sawa na asilimia 15 ya wapiga kura ambao walikuwepo kwenye daftari ambao ni 1,412,008. Hivyo tume sasa, baada ya kuandikisha hapa mkoani Kagera, tutakuwa na wapiga kura 1,631,329. Kama nilivyosema, idadi inaweza ikaongezeka kwenye hiyo 219 kwa sababu tu kuna watu wenye umri wa kuanzia miaka 19 hadi Mungu alivyoweka ambao hawakuwahi kuandikishwa, wanaweza wakaongezeka katika eneo hilo.